Kwa hiyo mimi nasema ni wito wangu kwa wazazi wote, ili kweli tuwe na maisha mazuri katika nyumba zetu, tuondokewe na matatizo mengi ambayo tulionayo, ni kurudi kwa Mungu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Nyumba ambayo inamtambua Mungu inaepushwa na mitihani mingi sana, lakini nyumba ambayo haimtambui Mungu inapata mitihani mingi sana kila siku.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Na kufanikiwa, jamani, tusiangalie pande moja tu, sio material tu basi, au wale jamaa wana gari wanakaa kwenye gorofa hawakosi chakula na kadhalika.
Eh. Yeah. Mm, mm, mm. Eh. Eh, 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 eh.
Hapana, lazima wawe na Mungu ndani yao, wawe kweli ni watenda haki, waadilifu, wasema kweli, alafu ni wasaidivu wa familia zile ambazo hazijiwezi, hawajawa na roho mbaya ya kutosaidia au kuwadharau watu wengine.
Ndio. Ni kweli. Hofu. Mm. Kabisa. Mm. Eh. Eh. Ndio. Eh, yeah.
Kinachoweza kutupelekea hapo ni Mungu peke yake.
Mm. Ndio.
Basi ni Mungu peke yake.
Eh. Kabisa. Mm.
Tusimweke Mungu mbali.
Mm.
Mungu ndo anatubariki, Mungu ndo anatupa riziki.
Eh. Mm.
Ingawa anampa riziki kila mtu, ili ibarikiwe ni kurudi kwake yeye.
Mm. Kabisa.
Huo ndio wito wangu mkubwa sana kwa wazazi. Watoto wetu tuwalee hivyo kiroho, hawatakuwa tatizo kwetu.
Ndio.
Na wakati huo tuhakikishe kwamba na wao pia wanakuwa hivyo.
Eh.
Watakapokuwa hivyo, ina maana wao pia familia zao zitakuwa namna hiyo.
Eh.
Kwa hiyo tutaepukana na mambo mengi mabaya mengi sana: uhalifu, uzinzi, udanganyifu, rushwa, vitu vingi vibaya vitaondoka.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa sababu yule mcha Mungu kweli kwa dhati hawezi kuchukua rushwa, hawezi kumdhulumu mtu, hawezi hata kuzini kabisa, in particular kabisa.
Eh. Eh. Mm. Kabisa. Mm. Eh, yeah. Kabisa. Mm.
Ni nini? Anamweka Mungu mbele, anajua Mungu anaiona kila anachokifanya, kila hatua ninayochukua.
Yeah. Eh. Mm.
Anakuja maskini, ni genuine case, wewe unaweza kumsaidia, msaidie, msaidie.
Eh. Yeah. Sio
Kuna nyumba ya jirani unashindwa kumsomesha mtoto kwa sababu ya uwezo wao ni mdogo, msomeshe.
Mm. Mm.
Usitake kitu chochote in return.
Mm.
Msomeshe.
Ndio.
Na wewe mwenyewe pia ndani kuna hisia fulani nzuri unayoipata kwa kumwona yule mtoto kweli ameweza kusoma kwa mali yako wewe, anaweza kuwa somebody in the life kwa sababu yako wewe.
Eh. Mm. Ndio. Eh. Ndio.
Ni fahari hali ya juu sana, na unaona raha katika roho yako, tofauti kwamba ulikuwa na uwezo hukuweza hukufanya, badala yake yule kijana amekuwa ni mhalifu, mwizi, na ataanza kuiba nyumbani kwako.
Mm. Eh, kabisa. Mm. Eh. Ndio. Mm. Eh.
Hata anaweza kuanza na viatu umeviacha nje akavichukua.
Eh, kabisa. Eh.
Kesho kutwa anajua anaweza kupita dirisha la jikoni, ataingia ataiba.
Eh. Ndio.
Sasa nabaki kumlani, unajua uzazi bwana, wewe hukutaka kwamba yule mjengezi.
Kumjengea misingi. Mm.
Tufanye hivyo.
Ndio. Mm.
Na uzuri wake kwa taifa letu, sehemu kubwa watu ni watu ambao wanamwogopa Mungu.
Eh. Sana.
Ndio maana unaona vitu vingi sana Mungu ametuepusha navyo, ambapo nchi za jirani tu wanavyo vitu kama hivyo.
Mm. Eh. Ndio.
Ulikuwa na ugomvi kidogo, watu tayari mapanga wanauana nini, lakini sisi kidogo kuna staha.
Wanauana, eh. Eh. Kabisa.
Na nafurahi kwamba ninapotoka nje ya nchi, Watanzania wanapendana sana, wanasaidiana sana, mpaka inakuwa watu wengine wanaona ajabu, vipi hivi nyinyi ni ndugu, mbona mnasaidiana hivi, mbona mko karibu sana nini?
Eh, eh. Sana. Eh. Eh.
Ni Mungu ameweka mkono wake.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuendeleze, tutakapofika hivyo Mungu atatusaidia sana.
Mm. Ndio. Yeah. Tuongelee hili swala la unakuta familia nyingi, mtu labda kachukua, unakuta kuna yani ni familia ambayo ina baba na mama na watoto. Sasa unakuta labda kuna shangazi pale, kuna baba mdogo, kuna mjomba, kuna mama wakwe.
Extended family ndio
Eh, exactly, extended family. Unakuta sasa watu wote mmejirundika pale. Sasa inafika point labda unakuta kuna migongano katika ile familia, na zaidi mara nyingi unakuta labda ndugu wa mume anamshambulia mke aliyeolewa au
mawifi.
mawifi tuseme hivyo, na mama mkwe, au unakuta ndugu wa mwanamke wanamshambulia huyu mwanaume. Unaliongeleaje hilo swala hasa?
Hapo hakuna mkono wa Mungu.
Eh.
Umeona?
Eh.
Kilichokosekana kikubwa sana hapo ni mkono wa Mungu.
Eh. Ndio.
Hawa watu hawakurudi kwa Mungu.
Eh.
Hawa watu wangekuwa wamemweka Mungu mbele katika mambo yao, hivi vyote visingekuwepo.
Mm. Ndio.
Hapo ndipo unapokuwa na umuhimu huo.
Eh.
Kweli ni raha kukaa kifamilia.
Eh.
Kama tunaona kuna jamii zingine wanaishi hivyo, baba, mama, mjomba, shangazi, wote wanaishi pamoja.
Mm. Eh.
Kuna kukuwa na vikwaruzo, lakini mnapokuwa mko karibu na Mungu, hili ni rahisi sana kutatua, sababu mnarudishana wote kwa Mungu kwamba jamani, muogopeni Mungu.
Eh. Eh. Ndio. Eh, yeah. Mm.
Na ikifika hadi hiyo, lazima baba, mama, Mjomba wanakuwa na nafasi fulani ambao wakikaa wakizungumza kitu kile kinakwisha,
Mm. Ndio. Eh, ya.
na kukemea uovu wa aina yoyote, hata masimango na kadhalika, hapana, yasiwepo.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Na sisi binadamu tuna udhaifu sana huo wa kuwasema wenzetu, wa kuwasengenya wenzetu, wa ni masimango.
Ndio. Eh.
Fulani anakula sana, fulani mbona asaidii, mwenzake analeta mchele yeye hata aleti, mtoto wake yuko hivi na hivi na hivi.
Eh. Eh. Mm.
Tunapomweka Mungu pembeni, hivyo vitu vinakuja vingi sana.
Ndio.
Hakuna familia iliyokamilika, lakini kila unapokuwa karibu ya Mungu kunakuwa na fadhali sana, kwa sababu mara moja wanarudishana kwa Mungu kwamba jamani, Mungu ametukataza hivyo vitu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mungu amekataza kusema watu.
Mm.
Mungu ametujalia kusaidiana.
Mm.
Hey, tunasaidiana.
Mm.
Na wewe unamsaidia, ni mtoto wa shangazi, ni ndugu yako, damu yako.
Eh.
Unaona?
Mm.
Huyu mjomba ndugu yake mama.
Mm. Mm.
Hata kama sasa hivi amestaafu, hana uwezo, ndio wakati wake tumsaidie.
Ndio. Eh.
Hata kufanya vile inakuwa ni nyumba ya furaha sana, badala ya kuwa ya madhara.
Ndio. Eh.
Sababu ya madhara yanafika hadi kwamba kuna wengine washakuwa watu wazima, wamelelewa pale, wamelemaa, hawana uwezo wa kutoka wakafanya sehemu nyingine.
Eh. Eh. Ndio. Mm.
Sasa hapo bila ya kuwa na mkono wa Mungu hakuna mtu atakuwa na huruma.
Eh. Eh, kabisa.
Matokeo yake mtu anaharibikiwa nje na ni damu yako mwenyewe.
Eh.
Unaogopa kumsaidia kwa sababu baba akijua, mama akijua, unaona?
Eh. Eh.
Kwa sababu pale hakuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo inabaki baba akijua, mama akijua, uone badala ya kuona kama ni wajibu wako.
Mm. Itakuwaje? Ndio.
Wajibu wako ule mjomba.
Eh.
Si ajabu katika uwezo wake aliwahi kuplay part katika swala lako wewe kwenda shule.
Kabisa.
Anaweza kuwa hakukusaidia material, lakini hata ile unachelewa shule.
Mm. Mm.
Kwa nini kwenda shule leo?
Eh.
Kwa nini ukuvaa viatu? Kwa nini kufua nguo zako?
Mm. Eh.
Ime play part kabisa.
Ndio. Eh.
Na ameweza kufanya yule akaweza kuyatimiza yale na akaweza kuendelea na masomo.
Eh.
Kwa nini kufanya homework leo?
Mm.
Wazazi hawakuwa nafasi ya kuuliza, lakini mjomba akauliza.
Eh.
Sasa ame play role ya wewe kufanikiwa mpaka ukawa katika hali ya juu.
Mm.
Hai the opposite, kwamba urudi mdharau ule kwa sababu mjomba unajua hana wadhifa mzuri, mjomba anamuomba baba yangu shati, suruali na nini.
Eh.
Hapana.
Eh, yule sio mjomba wangu.
Haifiki hadi hiyo.
Eh.
Kwa hiyo on one side ni vizuri familia mkakaa pamoja, wale watoto wakakuwa pamoja na wakaona fahari ya familia yao, lakini on the other side madharau yasiwepo, kubezana kusiwepo, kusimangana kusiwepo, kuto kusaidiana kusiwepo.
Ndio. Mm. Mm. Eh. Kusiwepo. Kusiwepo. Mm.
Alafu kutoa siri za ndani kwenda kuzitoa nje, hapana, zisiwepo hivyo vitu.
Eh. Mtu mmoja aliwahi kusema. Sawa.